Sasa umevaa unaenda wapi mke wangu?
Nataka nitoke.
Utoke ndio wapi?
Naenda kwa rafiki yangu mara moja.
Kwa rafiki yako na kati mimi nimerudi kwa ajili yako. Yaani mimi nimerudi, wewe utoke uende kwa rafiki yako mara moja. Hivi inakuingia akilini kweli?
Sasa wewe swala la kutoka wewe na la mimi kwenda kwa rafiki yangu vinahusiana nini hapa?
Eh? Nimerudi mimi kwa ajili yako mapema, najisikia.
Unajisikia nini?
Eh?
Unajisikia nini?
Najisikia kuwa na mke wangu.
Jamani, si nimekwambia naenda mara moja mume wangu narudi au nimekwambia naenda kulala? Ni swala tu cha mara moja, naenda kwa rafiki yangu then narudi. Kwani kuna shida gani?
Unajua mke wangu, mbona unanifanyia mambo ya ajabu? Mara unaniambia uko kwenye siku zako, mara vilienda vikarudi, mara uko sawa. Tatizo nini?
Hivi mume wangu unajisikiliza kweli? Unajisikiliza? Hivi mimi ni nani nisiyechoka? Mm? Asubuhi unataka wewe, mchana unataka wewe, ukirudi usiku unataka wewe. Yaani 24 hours nani mimi nani nisiyechoka? Mm? Nimefanya kazi kutwa nzima humu ndani. Sijisikii na siko tayari. Yaani nimechoka. Unajua maana nimechoka? Nimeshinda humu ndani mume wangu kutwa nzima. Napika, nafua. Mm? Kwa nimechoka. Sijisikii kufanya hicho nataka tukifanye.
Yaani sijui ni kazi gani unazozifanya humu ndani ambazo zinakuchosha hivyo. Yaani kwamba mara wewe unaambia uko siku sijui, mara unaambia sijui jisikii vizuri. Yaani visa visa tu, yaani kama ni siku zenyewe mpaka zimepitiliza. Hivi
Hivi mume wangu, wewe humu ndani huli vizuri? Hulali vizuri? Huvai vizuri wewe?
unajua unataka kunivuruga sana. Hivi nikuulize kitu? Eh?
Uliza.
Unadhani wakati mimi sija kuoa wewe nilikuwa sili vizuri? Nilikuwa sivai vizuri? Nilikuwa silali pazuri?
Oh. Kumbe buffet ya kunyoa ulikuwa unakula vizuri na ulikuwa unalala pazuri na ulikuwa unapendeza. Okay, basi fine, nitakuwa sifanyi kazi za humu ndani, nitakuwa nalala tu na kusubiri mume wangu uje tufanye tulale.
Yaani mimi nimekuoa kwa jambo moja tu. Jambo hilo moja tu basi. Lakini wewe inakuwa sikuelewi, mara leo kesho, kesho kutwa, sijui hivi, mara siko sawa. Unajua usinichanganye.
Wewe si mwanao kwa sababu ya mapenzi.
Unajua usinichanganye.
Sasa kinachokuchanganya hapo ni nini?
Usitake kunichanganya.
Kinachokuchanganya wewe ni nini?
Nimevumilia sana, nimechoka.
Yeye mume wangu bana. Okay.
Kila siku ningekuwa nataka hizo siku zilizopita.
Mume wangu, ni kweli zimepita, lakini ni hivi, sijisikii kufanya, siko kwenye mood ya kufanya, nimechoka, unataka unielewe.
Leo usiniambie ujisikie kufanya.
Unalazimisha. Wewe hujui tendo unaenda kwa hisia. Yaani mimi sijisikii. Just understand mimi kwamba sijisikii.
Unasikia? Usitake kunivuruga kabisa.
Na ukiona umechoka sana, niache nirudi kwetu. Sawa.
Sawa, haina shida, wewe nenda tu. Yaani naona kama unachelewa, nenda hata sasa hivi nenda.
Soma nalala vizuri.
Wenzako hapo kibao. Pumbavu. Wenzako nafasi wanaililia, wewe unataka kunichanganya mimi sasa hizi. Una akili kweli wewe?
Mama karibu.
Shikamoo baba.
Marahaba, vipi hali za huko?
Safi. Salama.
Mbona hivi mwanangu umekuja leo peke yako alafu mumeo hayupo? Mmezoea kuja wawili wawili, vipi? Kuna shida?
Hapana baba.
Mbona uko peke yako? Mwanangu, sijakuzoea wewe kuja hivyo. Shida ni nini nimekuuliza?
Hamna shida baba.
Mumeo yuko nyumbani hayupo?
Nimemwacha nyumbani.
Anaumwa?
Hapana.
Sasa mbona unakuja peke yako vipi? Nimezoea mnakuja wawili wawili, wewe na mumeo. Leo umekuja peke yako. Nani amekupa ruksa ya kuja kwangu peke yako? Au mumeo amekuruhusu kuja kwangu?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Sasa mbona umekuja hapa? Umetokea wapi?
Nimetokea nyumbani.
Umetokea nyumbani kwako? Una uhakika unachokisema?
Ndio baba.
Shida ni nini huko nyumbani kwako?
Tumepishana kidogo nikaamua nije nyumbani.
Mmepishana nini? Kwa hiyo kupishana kauli ndio unachukua nani yako huko, maamuzi yako unakuja hapa, si ndio? Unataka kunitia aibu, si ndio? Hebu niambie tatizo ni nini?
Kuna vitu tu tumepishana, kwa hiyo nikaamua nije nyumbani.
Mmetofautiana na mumeo. Kwa hiyo mumeo umemwacha nyumbani, wewe umeamua kuja kwangu, si ndivyo?
Ndio nimemwacha nyumbani.
Sasa mimi nampigia mume wako simu.
ili nijue kweli amekuruhusu, na hole wako kama hajakuruhusu utanirudisha zamani na kukata vibao, sijalishi kama ni mtu mzima wewe, sawa? Unajua sheria ya dini wewe, mimi nimekuozesha, maana yake nimemkabidhi mamlaka yote mumeo, sio mimi. Unanielewa?
Ndio baba.
Nampigia sasa mume wako hapa. Huwezi kufanya vitu vya kipumbavu bwana. Yaani mimi nimekuozesha, nimemkabidhi mtu mamlaka anayo yeye, alafu wewe unaamua eti nakuja kwako baba. Unasemaje? Usiniletee masiala mimi. Unajua maana ndoa wewe? Nampigia sasa hivi hapa. Usiniletee mambo yako ya masiala masiala hapa. Mpigie sasa hivi, nampigia hapa. Inaita sasa, unaambie vizuri.
Alaikum baba.
Wa alaikum salamu, mkwe mzima?
Mzima, vipi hali?
Safi, waonaje na hali?
Tunamshukuru Mungu.
Sasa mkwe, hapa mkeo unamuona kaja kwangu hapa.
Naam.
Umempa ruksa yote ya kuja nyumbani kwangu?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Kuna tatizo gani? Mbona kaamua mwenyewe kuja huko? Shida nini?
Yule yupo hapo mwenyewe. Muuliza.
Sasa
Naam.
mimi ninachotaka sasa wewe uje haraka sana hapa nyumbani kwangu kabla sijatoka kwenda msikitini, kwa sababu kuna watu leo wananisubiri, kuna hitma kule nataka nikasome. Sasa nahitaji wewe uje haraka sana kabla huyu mke wako sijamruhusu kukaa kwangu hapa hata kunywa maji ya kunywa, kwa sababu sina ruksa hiyo. Haya, inshallah, inshallah. Haya. Shampigia. Sana, msubiri hapa, sawa? Eh? Sasa mwanangu, mimi nimempigia mumeo, sawa? Na mumeo ameniambia anakuja. Kwa hiyo nataka tukae chini tuyamalize. Kwa sababu mwanangu kuolewa sasa hivi sio swala dogo, swala kubwa. Ah, mkwe karibu.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Vipi hali mwanangu?
Safi.
Za huko?
Tunamshukuru Mungu.
Za nyumbani?
Safi.
Mnaendeleaje na mizunguko ya kazi?
Tunamshukuru Mungu.
Ndugu na jamaa wote wanaendelea vizuri eh?
Wako salama.
Haya, karibu sana mkwe yangu. Karibu, karibu. Wewe binti yangu, hebu nenda kamchukulie kigoda huko mgeni.
Naam baba.
Baba bwana, nimekuita. Kukuita nimekaa hapa, mkeo amekuja. Nakuja hapa mke wako namuuliza maswali. Mbona leo uko peke yako? Kwa sababu mimi nimezoea waona nyie mnakuja wawili hapa. Nikamuuliza mume wako yuko wapi? Akanambia oh, anang'ata maneno. Oh bwana, kuna tatizo kidogo limetokea nyumbani. Nikamwambia ah, mwanangu, mimi nimekuozesha kwa yule bwana. Bwana Kiokote wakati anakuja hapa kuposa akaniona mimi nikamkabidhi mwanangu yeye. Sasa leo unakuja peke yako. Mimi sina mamlaka kisheria ya dini kwa sasa, mimi sina mamlaka ya mwanangu wewe. Mamlaka anayo Kiokote kwa sababu mimi nimekwisha muozesha yeye. Katika taratibu za dini kwamba mke unapomuozesha kwa mwanamume, maana yake unavua wewe mamlaka, unamkabidhi mume. Kwa maana chochote kile ambacho kitakachomkuta ruksa anahitaji atoe mume wake. Kwa sababu hata sheria kwamba akifa yeye, wewe ndio utaamuru kwamba azikwe wapi, azikwe kwangu mimi ama azikwe kwako. Mimi nikihitaji mwili wa mwanangu nitakuwa naomba. Mimi najua hizo taratibu. Sasa nikamuuliza, mbona umekuja bila mumeo? Akaniambia mume wangu yuko nyumbani. Nikasema sawa, kama mume wako yuko nyumbani, je, amekupa ruksa wewe kuja kwangu? Akaanza kung'ata maneno. Sasa mimi mtu mzima bwana, naelewa kilichotokea. Nikajua hapa kutakuwa na tatizo kidogo. Mwisho wa siku akanambia, bwana, tumekwaruzana na mume wangu, kwa hiyo nimeona nirudi baba. Nikamwambia hapo hapo. Ndio nikachukua simu yangu nikakupigia. Unanielewa mwanangu eh?
Nakuelewa mzee.
Sasa nimekuita hapa, nataka nijue tatizo hasa ni nini kwa upande wako, alafu nimuulize na yeye shida hasa ni kitu gani.
Yaani umefanya vizuri sana mzee wangu kuniita na yeye mwenyewe akiwepo.
Shida ni nini? Naomba uniambie ukweli, usinifiche.
Unajua kuna vitu vingine mke wangu anafanya lakini ananikosea sana.
Ndiyo.
Yaani kwamba mimi mke wangu inafika kipindi ananinyima mimi chakula usiku.
Anakunyima chakula.
Ndiyo.
Witness.
Baba.
Upiki mwanangu?
Napika baba.
Hajanunua michele ndani?
Kuna kila kitu ndani baba.
Kila kitu kipo. Eh?
Ndio baba.
Baba vipi?
Nimeongea hivyo kwa sababu wewe ni mtu mzima.
Ndiyo.
Unajua baba, kuna ile utakula ndo ule.
Eh.
Umeona? Sasa mimi sipati.
Aha. Ehe, witi mwanangu. Baba analalamika kwamba chakula cha usiku mwanangu utoi. Eh? Chakula cha usiku hapati baba. Analalamika. Nakuuliza ni kweli ama si kweli? Sina kuuliza mwanangu, naomba uniambie basi. Unajua mwanangu, nikwambie kitu kimoja ambacho usichokielewa. Unapoolewa lazima ujue taratibu za ndoa. Nakuuliza tena. Manake usitake nifanye vitu hapa watu nitie aibu mimi mbele ya mko yangu. Kweli chakula utoi mama?
Lakini baba yeye mwenyewe kuna wakati mume wangu amezidi.
Amezidi vipi sasa?
Hii baba, tatizo la mume wangu kila anaponitia machoni yeye anataka.
Sawa, ndio. Yule ni mume wako. Kwa nini uchoke? Kwa nini uchoke kwa mume wako? Mwanangu, mbona unataka kunitia aibu? Unajua taratibu za dini wewe? Naongea na wewe, unajua taratibu za dini? Mimi nimekuozesha kwa mumeo, maana yake ukamtekelezee mumeo haki zake. Unanielewa mwanangu? Sasa wewe unaniambia umechoka. Hivi kweli, kwa mfano unafanya kazi kwa muhindi. Muhindi anakuletea nguo za kufua. Eh? Unamwambia bosi nimechoka, wewe unadhani kitakachofuata ni kitu gani? Si atakwambia taka kazi, taka, atakufukuza, si ndivyo? Sasa mimi nikueleze jambo moja. Mimi baba yako ni ustazi na naheshimika sana hapa mtaani na najua taratibu za kumuozesha binti. Unanielewa sijui? Mwanamke ni rahisi sana kupata pepo mwanangu. Pepo ya mwanamke iko katika mambo manne tu, akiyafanya basi pepo yake imetimia kabisa. Jambo la kwanza, mwanamke anatakiwa afanye ibada. Unanielewa sijui eh? Mwanamke akishaozeshwa afanye ibada. Akishafanya ibada, mwanamke huyu anakuwa mwema. Kwa sisi Waislamu anatakiwa pia afunge Ramadhani. Unanielewa sijui? Hilo jambo la ngapi? La pili mwanangu. Mwanamke akishaswali vizuri, akishafunga Ramadhani vizuri, hayo mambo mawili ameyafanya, si ndivyo? Jambo la tatu, anatakiwa atunze tupu yake, yani atunze ile sehemu ya mumewe. Unanielewa? Lakini unanielewa vizuri? Na jambo la nne na la mwisho, anatakiwa amtii mume wake. Yani kumtii mume wako sio kumpikia wali. Unanielewa ninachokwambia binti yangu? Kumtii mume wako, anapokuagiza kitu umsikilize. Anapokuambia mke wangu niletee maji, umletee. Mke wangu nipigie pasi nguo yangu. Lakini la muhimu hasa kabisa, usiku mwenyewe anapotaka chakula chake, unanielewa sijui? Anapotaka chakula chake mnawishe haraka sana, mpe ale. Unanielewa? Wewe mbona unashinda kunielewa mimi mwanangu? Sasa wewe unachotaka mimi nifanye nini? Sinaongea na wewe? Eh? Wewe naona sasa unataka kunitia aibu, si ndio? Mimi nimemuozesha kwa sababu gani? Kwa maana apate chakula gani? Cha usiku. Sasa kama wewe umetia saini na mimi nimekubaliana na wewe kwamba huyu tumpe chakula cha usiku, leo unamnyima, unachotaka nifanye nini? Sasa mimi nampa yeye sasa. Mimi nampa sasa.
Hapana baba.
Nampa huyu.
Hapana baba.
Mimi nampa.
Baba hapana. Baba mimi nakuomba nenda kumalizana na mume wangu nyumbani.
Mzee nisikilize mzee.
Baba naomba usifanye hivyo baba, naomba
Nampa huyu.
Basi mzee.
unisamehe mume wangu. Mume wangu naomba
Baba nikupe mimi.
Mzee wangu msikilize.
ongea na baba.
Mimi.
Naomba msikilize, naomba msikilize mzee wangu.
Baba nakuomba baba, naomba
Naomba msikilize.
Nampa mimi huyu.
Samahani, naomba msikilize.
mume wangu naomba ongea na baba, tunakumalizana nyumbani.
Wewe usitaki kumpa?
Naomba
Hapana, mimi.
Mume wangu naomba baba, naomba
hapana mzee wangu.
Chukua.
Naomba msikilize binti yako, naomba msikilize binti yako.
unisamehe baba. Baba
Chukua.
Mzee, naomba msikilize mwana, naomba msikilize binti yako kwanza mzee wangu.
Hapana, mimi nataka nikupe. Nataka nikupe.
baba naomba unisamehe mimi baba.
Nataka nikupe wewe. Yesu hataki kukupa.
Msikilize mwenyewe ana kiu.
Mume wangu naomba ongea na baba.
Msikilize.
Tena kumalizana nyumbani mimi na wewe.
Si hutaki kumpa?
Naomba msikize binti yangu.
Nitaenda kumalizana na mume wangu nyumbani baba,
Ha?
Naomba msamahani sana mzee wangu.
nakuomba. Baba, naomba unielewe, nitaenda kumalizana.
Hataki kukupa huyo.
Naomba msikize.
Mume wangu, naomba unielewe baba.
Hapana baba, chukua baba hii.
Amekiri,
Baba,
Chukua baba.
amekubali,
Ha?
baba, baba, baba,
amekubali,
Unamtia aibu.
naomba baba, mume
amekubali tena.
Ah, chukua.
wangu naomba.
Basi
Baba, hapana baba, usifanye.
Ha?
Mume wangu baba,
msamehe,
Unamtia aibu bwana.
tunaenda kumalizana nyumbani.
msamehe. Msamehe tena.
Kwa nini unamtia aibu?
Baba, hapana, naomba unisamehe baba, naenda kumalizana na mume wangu
Baba mimi nakupa.
Msamehe, msamehe sana mke wangu.
nyumbani.
Ha?
Msamehe sana mke wangu.
Sasa mambo gani hayo unafanya?
Alijua alitendalo.
Baba, mimi nitaenda kumalizana na mume wangu.
Unamnyimaje?
Naenda kumalizana na mume wangu nyumbani baba yangu, naomba usifanyie hivyo.
Ha? Baba nikupe mie basi.
Mume wangu nakuomba tuende kumalizana nyumbani mimi na wewe.
Basi mke wangu nyanyuka.
Ha?
Msamehe mzee wangu.
Ha?
Msamehe.
Mnataka kunitia aibu?
Baba, hapana. Nitaenda kuongea na mume wangu nyumbani.
Mtakwenda kumpa. Uende ukampe.
Sawa baba.
Umenielewa?
Sawa baba.
La sivyo ukakikunyima njoo.
Sawa baba.
Nadhani
Unanielewa?
Nakuelewa baba.
Unanielewa baba?
nimekuelewa. Nadhani naye mwenyewe pia amekuelewa.
Hata kila kitu atakupa.
Sawa.
Sawa mwana.
Sawa mzee.
Na wewe unaotaka upewe wewe. Wakati nakuozesha ulikuja na kofia. Hii minywele hii sikuiona mimi, unajua ustazi. Huyu binti wa ustazi, sawa?
Ndio mzee wangu, nimekuelewa mzee wangu.
Unanielewa vizuri? Ukainyoe na uanze kuswali, sio unataka kupewa tu. Haya, shika kofia hii, endeni nyumbani na wabariki, mkampe mama eh.
Nimekuelewa yote mzee wangu. Tuondoke.
Haya, kampe.